Asifiwe. Natamani kila mtu asimame, alafu mwambie Mungu ndani ya dakika 5 kitu unachotaka aseme na wewe. Naamini kabisa Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kama hajakisema kwako atakisema kwa mwingine pia. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwenye maombi kwa ajili ya hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, omba, omba ukimwamisha Mungu. Yes, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Rizotokora bazika jetayabaya ropradika dakarakabadia jotokoramandaya erabaziketea redezetapakatea redezepekatea redezetepadea orabazete poradozokorabazika jitakaramandoko jetaya bazoko ramandea jetaya bazoko ramandea jetakatakatakatakataka jeprakados rekaprados rekrapados rekaprados jeprakadia ropazata kayamando jetekea roprazikia jetakayamando kozaparadia ozatayaba zetayaba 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 jotoko rabazata kayamando rikazatayaba katayaba. Yes, zimebaki dakika 3. Msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu. Ribazatakaramando ziketea. Yes. Ribazatakarabazatakarabazotokoyaba. Jetakayabazikea. Ombradia, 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 ombradia. Jetakayabazikea. Jetekera mandeke zetekera bazika. Jotokora bazakaka. Bradozupia. Zimebaki dakika 2. Zimebaki dakika 2. Jetakarabazetea. Orabazitoya. Rabazikia. Rikazotokoramandekia. Jokorabazatakaya. Rikazatakaramando jikia ropradia rikazatayaba. Yes, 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 yes. Zimebaki hizo dakika 2. Msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana, msi Bwana. Rikazataya ropradia jekatayabaya rikazatabaramanokozikia ribazetea itayaba sokorabazaka yintarabazikia arobozotokorabazika rikazetea mande. Yes, bado dakika moja, bado dakika moja. Repazetea. In Jesus' mighty name. Amen. Amen.
Nilikuwa nakuona, sawa, ukiwa ni kama unalima mashamba mengi, lakini umelima tuta la kwanza ukaliacha, ukaingia tuta la pili, alafu tuta la tatu ndio ukawa unalilima. So nikamuuliza Roho Mtakatifu, inamaanisha nini? Nikarudia kuiangalia ile vision, nikaona kwenye tuta la kwanza ambalo ulikuwa umelima ni kama kulikuwa kuna kibao kimeandikwa wisdom. Na Roho Mtakatifu akaniambia kwamba itafika kipindi, sawa, watu watakuwa wanakuja kukueleza mambo yao, na wewe Mungu atakupatia uwezo wa kuyajibu yale mambo yote ambayo Mungu anataka uwajibu. Unasikia? Nikaangalia tuta la pili, nikaona kumeandikwa uandishi wa vitabu. Na kitu ambacho Mungu atakifanya kwako, sawa, atakupa uwezo wa kuweza kuandika vitabu.
Ndio. Amina.
Unasikia? Atakupa uwezo wa kuweza kuandika vitabu.
Amen.
Na kutakuwa kuna kama connection. Sawa? Kuna mtu atakayekuwa na connect. Umesikia? Atakuwa na kuconnect. Kwa sababu nikimwangalia huyo mtu ni kama hajui hata kwa nini anakuconnect wewe. Atakuwa na kuconnect, lakini lengo kubwa Mungu anataka uweze kuelewa namna ya kuandika vitabu, sawa, na kujua namna gani utaweza kufanya kwenye kuandika hivyo vitabu. Umenisikia? Nikaangalia pia kwenye tuta la tatu ambalo ndio ulikuwa unalilima. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba kwenye hilo tuta la tatu ambalo ulikuwa unalilima, sawa, Mungu akaniambia akakupa huduma ya wanawake. Umenisikia? Mungu akaniambia akakupa huduma ya wanawake. Ni ngumu kuviweza vitu vyote hivyo vitatu, sawa, Lakini siku zote kuwaga kunakuwa na neema. Umenisikia? Kunakuwa kuna neema. Hata mimi sikuweza kujua nitakuwa hivi, lakini kuna neema nyuma yangu. Ninajua kabisa kuna neema ya Mungu iko nyuma yako, sawa, kuweza kukufanikisha. Vitu vyote ambavyo unavipitia kwa sasa ni ili kukujenga kwa ajili ya huduma ya wanawake.
Umenisikia? Vitu vyote unavyopitia kwa sasa ni ili kukujenga. Mara nyingi sana ukimwona mtu anapitia deliverance, jua kuna vitu vilishawahi kufanyika kwake. Sawa eh?
Ndio.
Mpaka anakuwa na uchungu na shetani. Ukimwona mtu anafundisha sana kuhusu kufanikiwa, lazima kuna mahali alifeli. Kuna neema inakuja kwenye maisha yako, sawa eh? Na Mungu anakuandaa kwa ajili ya hiyo huduma kubwa ya wanawake. Sasa hivi vyote ambavyo nimekueleza lazima upate muda wa kuviombea.
Sawa.
Kuna wakati mwingine ukipata muda ukiviombea, Mungu atakupa kwa njia ya ndoto, sawa, atakupa kwa njia ya vision ili uweze kuelewa.
Hiyo ya wanawake umesema hapa kuhusu kuomba ndo nimekumbuka. Kama wiki 2 au ngapi zimepita, niliomba namwombea mwanafunzi wa kike. Alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Nilimshika tu mikono akapata instant healing, yani bila kutumia nguvu wala maombezi. Ikawa tu instantly amepona. Sema hapo nimekumbuka.
Na ni Mungu alikuwa na confirm tu hicho kitu. Umeelewa eh? Ndio maana wakati mwingine hata unapoota ndoto lazima uwe na unajua Mungu anasema nini kuhusiana na hii ndoto. Umeelewa eh? So hivyo vitu vitatu vyote vitatokea kwako. Umenisikia? Vitu vyote vitatu vitatokea kwako. Unaweza kupiga magoti nikuombea. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Najua Mungu unamwandaa kwa ajili ya hekima, unamwandaa kwa ajili ya huduma, unamwandaa kwa ajili ya kuandika vitabu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema yako ikamguse, neema yako ikamguse kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote atakachokuwa nakifanya akakifanye kwa jina lako Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba haya yote nikiamini, amen.
Shalom, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Kwa majina yako?
Naitwa Teresia Patrick.
Ni mara yako ya kwanza ama wewe ni mshirika wa Reality?
Mimi ni mshirika wa Reality kabisa.
Unaweza kutuambia kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu amekuambia na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Yes, namshukuru Mungu amenipa prophecy ya tuseme utumishi nilionao. Kaniambia kuhusu wisdom, hekima, kuandika vitabu na huduma ya wanawake. Na kweli vitu vishaanza kuonekana, nasomaga vitabu, nipo kwenye baadhi ya book clubs. Huduma ya wanawake ndo vingine ni vipya. Masuala ya huduma ya wanawake sikuwa nafanya, kwa hiyo ni kipya.
Ulishawahi labda kuwaza siku moja anaweza katokea moment kama ya leo?
Ya prophecy. Of course, mpaka tunakuja unakuwa unatamani, na leo nilipofika pale nilipokuwa tunaomba nikamwambia tu Mungu confirm some stuff. Nikamwambia tu Mungu confirm. Kwa hiyo alipokuwa anaongelea kuhusu utumishi nilishangaa kwa sababu hata nilikuwa sijamaliza kuomba vizuri nikaambiwa nisimame. Kwa hiyo Mungu amefanya nilichomuomba leo. Yeah.
Naweza kuongea na dada hapa. Unatakiwa kuomba sana sana
Sawa.
kuanzia leo kuendelea mbele.
Sawa.
Baba yako yuko wapi?
Yupo hapa hapa Dar.
Yuko hapa Dar.
Ndio.
Wakati nikikuangalia nikamwona baba yako mzazi, sawa?
Ndio baba.
Na baba yako akiwa amelala, na ukawa umepita muda mrefu sana, mtu akaja kumwamsha, lakini baba akawa haamki. Na nikamuuliza Roho Mtakatifu kwamba ni nini ambacho kinatokea. Roho akaniambia, kwanza baba yako mzazi ana shida ya kusahau vitu.
Ndio.
Ana shida ya kusahau vitu, na hiyo shida imekuwa inaenda kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Lakini shida kubwa ni hiyo mizimu, sawa eh? Kwa upande wa baba yako.
Ndio.
Na ni kama hicho kifo sio kifo cha kawaida, sio kifo cha kwenda hospitali. Ni kifo ambacho kimeandaliwa na hiyo mizimu.
Nisaidie baba.
Eh?
Nisaidie.
Yesu atakusaidia. Kwa nini nimekiona hicho kitu? Kwa sababu Roho Mtakatifu anataka uombe. Sawa eh?
Ndio.
Anataka uombe. Na nafikiri unatakiwa kuomba kwa siku 14. Sawa eh? Unatakiwa kuomba kwa siku 14. Kama unaweza kuomba kwa kufunga au unaweza kuomba hivi kawaida. Sawa eh? Kwa sababu ndani ya hizo siku 14 mzazi wako hataenda kufa kama ukifanikiwa kuomba ndani ya hizi siku 14.
Amen.
Unanisikia eh?
Amen.
Ndani ya hizi siku 14 ukifanikiwa kuomba hataenda kufa.
Amen.
Na hata tatizo lake la kusahau sahau litaenda kuisha kabisa.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anataka sisi tuvifanye. Ukivifanya utampa yeye go ahead ya Ya kufanya kitu, lakini kama hautakifanya hautampa go ahead ya kufanya kitu. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kufunga na kuomba ndani ya siku 14. Zikipita hizo siku 14, basi kila kitu kitakuwa kizuri.
Amen.
Sawa eh?
Sawa.
Piga magoti nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, asante Mungu kwa ajili ya mtoto wako. Asante Mungu kwa ajili ya kusoa kitu ambacho atakiwa kukifanya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Ukamsaidie akafunge au akaombe ndani ya hizo siku 14. As long as umesema kitaenda kuwa, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth la hai. Na najua kabisa atakapomaliza hizo siku 14 baba yake hatakufa, ataishi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai ninaomba nikiamini, amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako?
Kwa jina naitwa Neema Malia, Mrs. Godlove.
So hii ni mara ya kwanza kufika Reality ama wewe ni msharika?
Mimi ni mshirika hapa.
Okay, unaweza kutuambia kwa kifupi kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu amekwambia na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Well, mtumishi wa Mungu ameniamsha, akaniambia kwamba natakiwa kusali, natakiwa kuomba, na akaniambia kuhusu mambo ya mizimu upande wa baba, sababu anasahau sana na hiyo italeta changamoto. Kuna siku hatoamka, hatoamka, atachukua muda mrefu. So kwenye uhalisia ni kweli baba anakuwa anasahau, yani kuna vitu ambavyo unaona kabisa hiki sio cha kusahau, lakini anaweza kuongea hii nimesahau. Kwa hiyo kuna imegusa directly, lakini naomba Mungu anisaidie kama alivyosema kwamba leo limekwisha, na kwa imani yangu naamini pia limekwisha.
Okay.
Yes.
Na baada ya mtumishi wa Mungu kuombea umejisikiaje?
Nimesikia amani, cha kwanza. Cha pili ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba, naomba Mungu tu aonekane na mimi kwenye sehemu ambayo ni ngumu, ambayo mimi kibinafsi siwezi kuiona, lakini naamini Mungu ameiona na Mungu amenitetea, na hilo nitalipigania kwa hizo wiki mbili alizoniambia niombe sana. Ndio.
Naweza kusimama kaka? Wakati nikiongea na dada, nilipokuwa na kuangalia, nikaona vibuyu vinne vimekuzunguka. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini vibuyu hivi vinne vimemzunguka? Akaniambia huyu ni mtumishi wangu, na kwa sababu hiyo hivi vibuyu vimemzunguka ili asiweze kufanikiwa kwenye eneo la uchumi. Na ndio maana hata siku moja hauwezi kufanikiwa kwenye eneo lako la uchumi.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi naongea according kwa kitu ambacho nimekiona. Mimi na wewe tuje kuzungumza, si ndio?
Ndio baba.
Una mawazo mazuri sana, lakini kila wakati ukitaka kuyafanya hayo mawazo ni kama yanayeyuka.
Ni kweli.
So nilipokuwa nikiongea na dada pale, nikimwambia habari za mizimu, nilipokuwa nikiongea nawe nikaona pia vibuyu hivi vyako, vibuyu vinne vimekuzunguka. Vibuyu vinne vimekuzunguka. Na Roho Mtakatifu akaniambia unahitaji kuwa delivered siku hii ya leo.
Amen.
Kwa sababu ukiwa delivered utaanza kuiona nuru ya Mungu kwenye maisha yako.
Amina baba.
Umenisikia? Kuna wakati ulikuwa unaomba sana, lakini sasa hivi yani hata uombi.
Ndiyo. Nashindwa kabisa hata kusoma neno nashindwa.
Kwa sababu ya hivyo vibuyu ambavyo vimekuzunguka. Mimi nimeona picha ya vibuyu lakini najua ni mizimu. Umeelewa?
Ndiyo.
Unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu akikuonyesha mzimu kama mzimu unaweza ukaanguka. Kwa anatumia picha tofauti tofauti. Funika macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Haya, ninawaamuru ondoka sasa. Ondoka haraka. Out. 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 Achieni utumishi wake. Out. In the mighty name of Jesus Christ. Out. In the mighty name of Jesus Christ. Achieni uchumi wake. Achia uchumi wake haraka. Achieni uchumi wake haraka. Mmekaa kwenye tumbo. Kwa nini mnamtesa?
In the mighty name of Jesus Christ. Ambaki mmoja. Naondoka na msirudi tena. Nahesabia mpaka tatu. Moja, mbili, tatu. Jesus name. You are free.
Unaweza kutuambia kwa kifupi kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu amekuambia siku ya leo na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Kiukweli kina uhalisia kabisa, kwa sababu kabla ya kuokoka maisha yangu yalikuwa ya shida sana. Baada ya kuokoka kuna namna Mungu alikuwa ananipitisha njia ambayo ya kuona utukufu wake. Lakini kuanzia na nilikuwa napenda sana kusoma Biblia, na nilikuwa sio nasoma tu, nilikuwa nasoma na ninaelewa. Na nilikuwa napenda sana kuomba. Lakini nilipoingia msimu mpya mwaka jana, yani nilikuwa nimeongeza mwaka mmoja, ile hali ya kuomba ikakata, hali ya kusoma neno ikakata. Na kwenye maisha yangu kwa ujumla, uchumi wangu umekuwa tatizo. Umekuwa tatizo sana. Nafanya kazi lakini hakuna faida ninayoipata kwenye kazi ninayofanya.
Okay. Na baada ya mtumishi wa Mungu kuombea unajisikiaje?
Wakati ameniombea pale, kiukweli nilikuwa ndani yangu nilikuwa najiona mzito sana. Lakini baada ya maombi nikawa kuna mzigo ulikuwa wa kushukuru. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mungu kila kitu kimekaa sawa, na naamini kuanzia sasa uchumi wangu utakaa stable.
Unamshaurije mtu ambaye bado hajafika hapa kanisa la Reality of Christ?
Kiukweli anakosa ule uhalisia wa Kristo ambao uko hapa.
Kitu ambacho kilimtokea babako, sawa, nakiona kwako pia.
Ndio.
Listen to me. Katika familia yenu, sawa, wewe ni kuhani wa familia.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Wewe ni kuhani wa familia.
Ndio.
So naona kile kilichotokea kwa baba, sawa, kitakuja kutokea kwako pia.
Ndio.
Ni kama katika ulimwengu wa roho wameshakuchagua. Umeelewa?
Ndio.
Kwamba wameshakuchagua, na Kuanzia siku ya leo, leo mpaka siku 7, sawa, utaota ndoto.
Ndio.
Na hiyo ndoto utakayoiona utaiona kama uko Bukoba huko. Na utaanza kuona kwamba wanakuelekeza namna ya kujenga zile nyumba. Tunaelewa vizuri nilikuwa nasema hivi eh?
Ndio.
Na kwa sababu hiyo kitu ambacho watakifanya, kwa sababu baba hayupo, sawa eh? Na wamekuchagua wewe, manake wataanza kudhoofisha kila kitu chako.
Ndio.
Wakishadhoofisha kila kitu chako, sawa, watakuwa na kuangalia. Kwa sababu kwenye ndoto ni kama watakuwa wamesha kualert nini ambacho utatakiwa kukifanya. Ukigoma ndio wataanza kudhoofisha baadhi ya vitu vyako. Nashukuru Mungu kwa sababu umekuja kwenye hii prophetic event.
Amen. Amen. Amen.
Na wakisha kufanikiwa kupiga vitu vyako vyote, kama hautasikia watakuja kwenye afya. Umenisikia? Na kitu ambacho walikuwa kikifanya muda mrefu sana, walikuwa wanahakikisha kwamba wanakuchezesha kwenye mkono wako kulia. Mkono wako kulia unakuwa unacheza sana. Sasa nisikilize kwa makini. Hata ukiota hizo ndoto ndani ya hizi siku 7, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Ukiamka kataa.
Amina.
Umenisikia eh?
Ndio.
Kataa. Waambie mimi nitamtumikia Mungu aliye hai, sitaitumikia hiyo mizimu.
Amen. Amen.
Na katika huo mfungo ujao, sawa eh?
Ndio.
Tunaanza mfungo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ndio.
Msihi Mungu kwa habari ya vitu vyako vyote, vitu vyote ambavyo unavimiliki,
Ndio.
sawa eh?
Ndio.
Msihi Mungu kwamba vitu vyote ambavyo namiliki ninaviwekea ulinzi.
Amen.
Kwa hakuna namna yoyote ile adui akaja akakupiga kwenye hivyo vitu.
Amina. Amina.
Umenisikia?
Ndio.
Na kitu kikubwa ambacho walikuwa wamekifanya, sawa,
Ndio.
ni kwamba walihakikisha kwamba chochote ukikigusa hakifanikiwi.
Ndio.
Ni kama waliweka vitu kwenye mikono yako. Waliweka vitu kwenye mikono yako.
Ndio.
Kwa kitu chochote ambacho kwa unakigusa hakifanikiwi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na katika ulimwengu wa roho walikuwa wanajua kabisa baba ataondoka, then wakachagua wewe kwamba utakuwa kuhani. Umeelewa?
Nakuelewa.
So tutamsihi Mungu kwa habari ya deliverance.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mungu avitoe vitu vyote vilivyoko kwenye mikono yako.
Amen.
Kwa hiyo kitu chochote utakachoweza kukifanya kuanzia siku ya leo kikafanikiwe.
Amina. Amen.
Funga macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. Na kataa kuanzia leo hii, huyu sio kuhani wenu, ni kuhani wa Mungu. Vitu vyote ambavyo umeviweka kwenye mikono ninaviondoa sasa. Yes, ninaviondoa sasa. Ninaviondoa sasa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Vinaondoka na visirudi tena. Out. Vinaondoka sasa. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. It is done. It is done. Kuna mtu ambaye nguvu za giza zikawa zinamzuia asifanikiwe kwenda nje ya nchi. Yes.
Lakini pia katika vision ninamwona kuna dada ana t-shirt ya kijivu, ni kama form 6, ni kama form 6, ni kama form 6, ana t-shirt ya kijivu. Kama yupo anaweza akasimama. Kwa nini mnamzuia asiende nje nyewe?
Told you. Ni shangazi yake. Ah, we Bella, mbona nifuatilia nini? Nini Bella? Bella unanifuatilia sana. Nini lakini?
Msiniite Bella basi, niiteni Sunbella. Hata heshima hamna, mwiti bishop.
Wewe ni bishop kweli?
I'm joking.
Kwa nini unamtetea sana? Nini lakini?
Kwa sababu nimemwona kwenye ndege, alafu
Nini Bella?
kuna bendera tofauti tofauti.
Nini Bella? Nini nini nini?
Kama tena.
Nini Bella? Nini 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 Bella? Nini nini nimekwambia simwachi Bella nini? Huyu mtoto ana nyota kali. Akaina watu wadogo. Tumezuia kila kitu. Kila kitu.
Mwinueni.
Anaota ndoto, visions. Tangu mdogo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Mimi huyu namfelisha, huyu namfelisha. Hajakwambia kwamba namfelisha huyu.
Funga mdomo wako. Ni wakati wa kuondoka. Umekaa tumboni hapo. Ondokeni na msirudi tena. In the mighty name of Jesus Christ. Ondoka na msirudi tena. Na kuhesabia mpaka tatu. Uondoke na usirudi tena ndani yake. Moja, mbili, tatu. Jesus name. Out.
Miguu nimefunga. Nimefunga. Ai.
Muondoke na msirudi tena ndani yake.
Sawa, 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 sawa.
In Jesus name.
In Jesus' mighty name. It is done.
Kwa majina yako?
Naitwa Regina Elieza, nakaa Dar es Salaam.
Wewe ni mshirika wa Reality of Christ ama ni mara ya kwanza?
Mimi ni mshirika wa Reality.
Unaweza kutuambia kwa kifupi kile kitu mtumishi wa Mungu amekuambia na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Ya, kina uhalisia kwa sababu kwanza kabisa ndoto nyingi sana nazoota nakuwa kwenye nchi tofauti tofauti, na imekuwa zikinisumbua sana tangu zamani. Alafu pia nashangaa na miti na watu wengi sana ambao ni wa mataifa wa mbalimbali. Kwa hiyo naona ni wakati wa Mungu sasa, kwa sababu nimehangaika kwa muda mrefu, nilikuwa nataka solution. Sio kwamba sijajaribu, nimejaribu, lakini mambo yalikuwa yanatokea mengi hapa na pale. Hali ndo kama hivyo.
Na baada ya mtumishi wa Mungu kuombea umejisikiaje na unamshaurije mtu ambaye bado hajafika kanisa la Reality of Christ?
Namshukuru Mungu kiukweli, japo leo ilikuwa ni na vizuizi sana vya kuja, lakini nilimwamini Mungu, na yoyote ambaye hajaja anakaribishwa Reality of Christ Sinza Mall, na atakutana na vitu vingi sana kwa watumishi wa Mungu ambavyo ni future yake ya baadaye, na hawatakii kukata tamaa.
Tumesema mtoke. In the mighty name of Jesus Christ. Na kwa lugha huku sio kwa Mungu.
Saya.
In Jesus name. Naondoka. Nikuhesabia mpaka tatu, mnaondoka na msirudi tena. In Jesus' mighty name. Wameshaondoka. The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Aondoka, mwachie haraka.
Jesus mighty name. Thank you, Lord.
Hataki kwenda. Hataki kwenda. Hataki kwenda. Hataki kwenda. We! Akienda huyu, akienda, akienda, akienda. Mambo yetu yamevurugika. Asiende. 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 Namzuia. Asiende, asiende, hataki kwenda. Ah, ah. Mwache tu abaki hapa hapa. Aende wapi? Hataki kutoka. Hataki kutoka.
Awepo basi mshika mic pia.
Aende wapi?
Eh?
Aende wapi? Amesoma.
Mhm.
Lakini tena kana degree ya mahusiano ya kimataifa kako tu kana.
Kapo kapo tu.
Kila akipata interview za kimataifa tuna lazima akaote analala na mwanaume, mambo yanavurugika. Paneli inampenda lakini majibu yakija wanamkataa.
Analala?
Aende wapi? Kwanza sisi kwenye ukoo wetu hatutaki mwanamke awe ana hela. Aende wapi?
Nyinyi kina nani?
Upande wa baba yake.
Upande wa babake.
Aende wapi?
Si mnajua kaokoka?
Tunajua na kipindi hichi amekata tamaa hata kusali asali.
Siku hizi asali. Kwa mapepo anajua.
Aende wapi? Aende wapi? Ili awe na pesa, awe na pesa, awe na dola. We, hey. We, tunampokonya hizo dola kwenye ndoto, tunampokonya. Ashike wapi? Hatutaki, hatutaki.
Haya, mwisho wenu umefika sasa. Namwachia in Jesus name. Wacha. Thank you, Lord. It is done.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako?
Naitwa Bernardina Mwita,
Ni mshirika wa Reality ama ni mara ya kwanza?
ni mshirika wa Reality.
Unaweza kutuambia kwa kifupi kile kitu mtumishi wa Mungu amesema na wewe siku ya leo na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Ni kweli hiki kitu kinanitesa kwa miaka mingi sana. Unakuta kwa mfano labda nikiitwa kwenye interview za mashirika mbalimbali ya kimataifa, unakuta panel nzima inanipenda, lakini inatokea changamoto ambayo yani unashangaa tu unatumiwa tu message ya kuwa huja qualify kupata ile kazi. Na mara nyingi sana kuna ndoto ambazo nikishatoka kwenye interview nikiziota, hiyo kazi inakuwa sipati tena.
Baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea umejisikiaje?
Nimejisikia amani, nimejisikia mwepesi and then nimeona kuna ushindi ambao unakuja mbele yangu. Yeah.
Na mshaurije mtu ambaye bado hajafika hapa kanisani Reality of Christ?
Namshauri mtu ambaye hajafika afike, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunafundishwa hapa kanisani.
Naweza kuongea na wewe kaka? Yes. Nikikuangalia ninaona biashara kubwa mbele yako. Kuangalia naona biashara kubwa mbele yako.
Nikikuangalia naona kama unachukua vitu kutoka China unavileta hapa Tanzania.
Ni kweli.
Na hii siku ya leo iweke kwenye kalenda. Unasikia?
Ndio.
Kwa sababu kila spirit ambayo ilikuwa inakushikilia leo inakuachia. Na kuanzia hapa utaanza kufanikiwa.
Amen.
Na hizi spirit zilikuwa zinafanya baadhi ya watu wakitaka kukupa mtaji vinaenda kukata ule mtaji.
Ni kweli. Ni kweli kabisa, maana nishapata Wachina wengi walikuwa wananipa mzigo niuze afu ndo niwatumie hela. Nikafilisika, kwa hiyo sikuwa nawalipa. Lakini sasa hivi nimepata mwingine.
Kwa ulishaanza biashara na Wachina,
Ndio.
na sio tu watakuwa wanakupa mzigo ndio unawapa hela, utakuwa unaenda kabisa China.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Na kuna watu wengi ambao walikuwa wanakuamini, lakini kama uaminifu kwao ukawa umeondoka.
Ni kweli.
Uaminifu kwao ukawa umeondoka. Na baada ya deliverance hii, sawa, wataanza kukuamini kwa mara nyingine tena.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Mwashieni huyu mfanyabiashara haraka. Haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Listen. Nisikilize. Sogea hatua tatu afu kaa mara tatu. 1, 2, 3, afu simama. Simama. Rudi tena. Simama. Funga macho yako.
Nisikilize. Nisikilize. Nilivyokuambia piga hatua tatu, Mungu alikuwa ananiambia kwamba atakupa kibali cha kufanya kazi kwenye mataifa matatu. Receive the grace of God. Sehemu ambayo alikuwa afanye vizuri, akafanye vizuri sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaomba nikiamini. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel.
Ni mshirika wa Reality of Christ ama hii ni mara ya kwanza?
Mimi ni mshirika wa Reality.
Okay.
Yes.
Unaweza kutuambia kwa kifupi kile kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako ambacho amesema na wewe siku ya leo mtumishi wa Mungu, na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Mtumishi wa Mungu amesema na mimi kuhusu habari ya kufanya biashara ya kimataifa China na mataifa mengine, na ni kweli mimi nafanya biashara na China, lakini nilifilisika kidogo, lakini namshukuru Mungu nitaenda kurejea.
Okay.
Yes.
Na baada ya mtumishi wa Mungu kuombea unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia amani tofauti na mwanzo nilipokuja. Nasikia amani kabisa.
Na unamshaurije mtu ambaye bado hajafika kanisa la Reality of Christ?
Hapa ni sehemu sahihi. Kama unajijua kabisa unataka kufika mbali, hapa ni sehemu sahihi ya kukukuza na ukakua.
Naweza kuongea na wewe? Naweza kuongea na wewe pia? Mume wako yuko wapi? Yuko kazini. Yuko hapa Dar es Salaam? Kuna kitu ambacho nakiona kwenu, sawa? Ninaona Mungu akiwainua, sawa, kwenye biashara ya real estate. Unasikia? Ninaona Mungu akiwafanikisha sana kwenye hiyo biashara. Umewahi kufikiria kwa ajili ya kupangisha nyumba na nini? Eh?
Ndio.
Ndio.
Yeah.
Mmeshaanza kufanya au ndo mnataka kufanya?
Yaani tuna nyumba ya wapangaji, lakini pia tuna nyumba ambayo ipo haijaisha, pia ni ya wapangaji. Ndio bado tupo kwenye mchakato.
Ninaona Mungu akiwaongeza sana kwenye hiyo biashara. Umeelewa, eh? Biashara real estate. Na ni kitu ambacho atamsaidia mume wako, sawa, eh? Ili aweze kukifanikisha.
Kwa sababu shida kubwa ambayo anaipata mume wako sana ni kwamba vitu vingi akivianza havimalizii. Vitu vingi akivianza havimalizii. Lakini ukishajenga nyumba ndio umeshaijenga, utaweka tu wapangaji. Umeelewa eh? Sijui ni kwa nini, kwa sababu ninaziona roho za ule upande mwingine. Sawa eh? Ule upande mwingine zikiwafuatilia sana.
Ni kweli kabisa.
Nyie kwenu kuna mtu ambaye alikuwa ni Muislamu labda?
Mume wangu ni Muislamu alikuwa, na mimi mwenyewe tumetoka kwenye Uislamu tumeingia kwenye Ukristo.
Hizo spirit hazitaweza.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Hazitaweza.
Amen.
Kwa sababu nikiona mara kwanza mliokoka afu mkapata shida kidogo afu mkarudi kwenye wokovu.
Ndio, ni kweli.
Umeelewa?
Ni kweli.
Kimbilio lenu ni kwa Mungu.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Kimbilio lenu ni kwa Mungu.
Amen.
Kwa sababu nje ya hapo hakuna tumaini.
Ni kweli kabisa.
Na hizi spiriti zinajua zinachokifanya. Mtamsihi Mungu awape grace. Sawa eh?
Amina.
Na uwezo mkubwa wa kujenga nyumba zaidi.
Amen. Amen.
Unanisikia?
Amen.
Ninaiona real estate.
Amen.
Kununua viwanja na kuuza, kujenga nyumba na kupangisha.
Amina, amina.
Nyosha mkono wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, I release the grace. Receive it in Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. Hizo spirit zimwachie sasa. Out! The mighty name of Jesus Christ. Akafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. It's done. Kuna kitu nakiona kwako. Naiona tena vision ya Kuna msichana ambaye si mnene, kavaa t-shirt ya kijivu. Leo t-shirt ni kama form 6. Na huyo dada ni mwombaji mzuri sana. Na hapa nyuma kama imeandikwa maandishi fulani hivi. Unaweza kuvua ile sweta? Yes. Mungu kakuita kuwa mtumishi wake. Unasikia? Lakini kuna kamba miguuni mwako.
Saidia Baba.
Kuna kamba miguuni mwako.
Saidia Baba.
Na ndio maana ni kama unapiga hatua 5 alafu unarudi nyuma. Unapiga hatua 5 unarudi nyuma. Unapiga hatua 5 unarudi nyuma.
Ni kweli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua vision ambayo alinitia Mungu ni kwa ajili ya deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukija humu ndani utashangaa prophecy nyingi zinaenda kwenye level hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Musa aliitwa kwa ajili ya kuwatoa watu Kanaani, kuwatoa watu Misri waelekee Kanaani. Lakini Yoshua aliitwa kwa ajili ya kuwapeleka watu Kanaani. Kwa kuna Musa, kuna Joshua. Hao ni watu wawili tofauti. Kazi ya Musa ni kuwatoa watu kwenye mikono ya Farao. Kazi ya Joshua ni kuwapeleka watu Kanaani. Kwa na mimi nafanya kazi yangu kama Musa alio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia huduma yetu kwa eneo kubwa sana ina deliverance zaidi kuliko masomo mengine yote. Kwa sababu hayo ni maagizo ambayo nilipewa, watoe watu kwenye mikono ya Farao. Kwa hata nikimwona Joshua sina shida naye, akiwa anafundisha tu neno la kawaida, wala sina shida naye kabisa.
Nikikuangalia ninaona kwenye miguu umefungwa kamba,
Saidia Baba.
na ni kama kuna watu wanakumonita, kwa wanakuachia unaenda alafu wanakurudisha, unaenda alafu wanakurudisha, unaenda alafu wanakurudisha.
Saidia Baba.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Na vita kubwa unaopambana nayo ni vita ya miungu. Kuna vita kubwa sana ambayo unakabiliana nayo ni vita ya upande wa baba yako,
Saidia Baba.
kwa sababu hawaamini kwamba utakuwa mtumishi wa Mungu. Kwa ni kama wanakuacha unaenda lakini wanakurudisha, wanaenda lakini wanakurudisha. Na kitu kingine ambacho wanakifanya, wanahakikisha wamepiga hizo biashara zako,
Ni kweli naanzisha vitu havifiki mwisho.
wanapiga hizo biashara zako, maana unajua kabisa kama Mungu akikufanikisha ukafanya biashara utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa kitu wanachokifanya, wanahakikisha wanapiga hizo biashara zako zote. Unakuwa ukipata tu hela kwa ajili ya kula, sio kusave. Unatakiwa unione ofisini, sawa?
Sawa.
Unatakiwa unione ofisini,
Asante Baba.
kwa sababu once hizi kamba zikikatika,
Amen.
hakuna namna hizi nguvu za giza zitabaki kukuvaa.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Na sio tu kwamba zinakusumbua wewe, lakini pia zinasumbua na mtoto wako,
Ni kweli kabisa.
kwa sababu wanajua kabisa furaha yako iko kwa mtoto wako. Kwa lazima umdisturb mtoto ili kudestroy furaha yako.
Saidia Baba.
Mungu ataenda kukusaidia, sawa?
Amen.
Na tutaliongea, sawa?
Asante sana. Asante.
Unajua, niliona vision mara kwanza kwa umevaa hiyo t-shirt na ina lebo hapa na ina huku imeandikwa.
Ndio.
Na unajua vision ikapotea, nikaendelea, ikaja tena kwa mara ya pili. Kwa sababu kama usingeinuka ningetaka kumuuliza Mungu imeandikwa nini.
Na kama ingeshindikanika ingebidi nijaribu kupiki. Sababu unajua Mungu waga anajua kwamba mtumishi wake anaweza kuaibika sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nilikiona kwako. Sawa?
Ndio baba.
Mungu kakupa uwezo mkubwa sana wa kuomba.
Ndio baba.
Na masaa matatu kabla ya hii service ianze, ninakuona ukiwa unapita unaomba hapa. Ni kweli ninachokisema?
Ndio, kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Na Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie mtoto wangu kwamba maombi yake yamejibiwa. Na ombi kubwa ambalo ulikuwa nalo ni kuhusiana na ishu ya mahusiano.
Ni sahihi.
Unafanya shughuli gani?
Nauza bidhaa za afya. Bidhaa za afya.
Bidhaa za Alpha.
Bidhaa za afya. Ndio.
Kumbe Alpha na bidhaa.
Bidhaa.
Okay. Kwa sababu nimeangalia katika ulimwengu wa roho, sawa?
Ndio.
Nimeona kuna mtu anakuja.
Ndio.
Na huyu mtu tunamuita divine helpers.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ni kama anakuja kukusaidia mtaji.
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Ni kama anakuja kukusaidia mtaji.
Ndio.
Kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwepo moyoni mwako, unatamani uanzishe kitu.
Ndio.
Na ninamuona huyo divine helpers akija.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na huyu divine helpers wala sio mwanaume, namuona mwanamke.
Ndio.
Ni kama ana rangi. Unamwona huyu dada eh? Sio huyu ndo atakayekupa mtaji. Ni kama ana rangi hii brownish.
Ndio. Ndio.
Naweza kukaa dada. Kwa ni muhimu sana ukaanza kuomba kwa habari ya divine helpers.
Ndio baba.
Kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia nikwambie maombi yako yamejibiwa.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninajua Mungu kitu ambacho nakisema kinakuwa ni halisi. Kuanzia sasa hiyo grace yako ikawe pamoja naye sasa. Receive it, the grace. Receive it, the grace. Receive it, the grace. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Amen. Dada pale. Wewe unageuka nyuma. Yes. Ya nyuma. Kwa nyuma. Kaa, kaa, kaa. Namtaka yule nyuma pale. Simama tu hapo hapo. Unajua kuna kitu nakiona kwako, sawa eh? Na una moyo wa kutoa. Una moyo wa kutoa. Na sio tu una moyo wa kutoa kwa watu, ila una moyo wa kutoa kwenye huduma. Nisikilize. Mungu akuita kama kingdom financer. Unaelewa? Kakuita kama kingdom financer. Na watu wote ambao wameitwa kama kingdom financer wanatakiwa wapate hela sana. Wanatakiwa wapate hela sana. Ili waweze kutoa sana.
Ndio maana ukijiona wewe ni kingdom financer, kama uko kwenye eneo lolote lile, unatakiwa umsihi Mungu upate hela sana sana sana. Kwa sababu hizo hela utakazozipata Mungu atazihitaji. Na haiwezekani utoe pasipo kupokea. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima Mungu akupe kwanza, ndipo utakapotoa. Nikikuangalia naona cheo chako kikipanda zaidi. Pamoja na matatizo yote yanayotokea ofisini kwako, naona Mungu akikupandisha cheo zaidi. Nyosha mikono yako juu. Na mtu yoyote kama una wito wa kuwa kingdom financer, simama hapo ulipo. Sio watu wote wana huo wito. Funga macho yako. Wahudumu mwe tayari, sababu kuna kitu kitatokea. Nayaona haya mafuta yakija kwa kila mtu, kwa kila mtu, kwa kila mtu. Lazima upokee ndo utoe. Lazima upokee ndo utoe. Nitahesabu mpaka 3, then nitasema receive it. The grace itakuja juu yako. Moja, mbili, tatu. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive the grace. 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 Paka kule nyuma. Paka kule nyuma. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace.
Lazima upokee ndo utoe. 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 Neema ya Mungu ikawe juu yako sasa. Neema ya Mungu ikawe juu yako sasa. Ukafanye biashara yako kwa ukubwa. Ukafanye biashara yako kwa ukubwa. Ukafanye kazi yako kwa ubora. Receive the grace. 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 Yes. Kila mtu aliyekuja kwenye ibada kama hii, Mungu akapokee neema ya kuongezeka. Akapokee neema ya kuongezeka. Akapokee neema ya kuongezeka. Akapokee neema ya kuongezeka. Kuongezeka kwenye eneo la biashara. Kuongezeka katika eneo la utumishi. Kuongezeka katika kazi. Ninamwombea kibali cha Mungu kikawe juu yake sasa. Ninamwombea kibali cha Mungu kikawe juu yake sasa. Lisiitwe jina lake, kikaitwe kibali kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, kwenye maisha yake. Ukamwongeze kwenye eneo lake la uchumi. Ukamwongeze kwenye eneo lake la uchumi. Ukamwongeze kwenye eneo lake la uchumi. Magonjwa yasije kwenye maisha yake. Magonjwa yasije kwenye maisha yake. Magonjwa yasije kwenye maisha yake. Ninatamka kwako, ukawe na ujasiri kama simba. Ukawe na ujasiri kama simba. Ukawe na ujasiri kama simba. Ujasiri wa kuyafata maono yako. Ujasiri wa kuyafata maono yako. Ujasiri wa kuyafata maono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.